Wakamngojea pale Yerusalemu, watu wakamngojea, watu wakubwa, na pale ndani kulikuwa na wachawi, pale ndani kulikuwa na fitina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati alifika mji wa Yerusalemu alitoa machozi, akatoa machozi. Wanafunzi wake wakauliza Yesu, mbona unalia? Yesu akawaambia, mimi nawaambieni, maadui watawajengea manyumba, mitako, barabarani mtaenda. Akawaambia, Yesu alienda mbele akaona maadui watawawinda, maadui watakupiga kwa ajili ya jina langu mimi, mtapigwa kwa jina la Yesu, mtapigwa mawe kwa jina la Yesu, mtawekewa sumu kwa jina la Yesu, kwa sababu unahubiri neno la Bwana, sumu inakutafuta. Lakini Biblia inasema tukiwa ndani ya Yesu hawatauweza. Haleluya, hawatatuweza tukiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walio Biblia inasema ya kwamba mlio ndani mwangu ninyi kuwa na hekima, mlio ndani mwangu kuwa na ujasiri, mlio ndani mwangu msiogope, msitishwe, kaa ndani ya Yesu katika jina la Yesu. Mtu apige Yesu makofi. Jamani, huu ni mwaka unavuka, umevuka ukiwa ndani ya Bwana. Kuna mtu amevuka na ulevi, kuna mtu amevuka na fitina, lakini leo umevuka na Mungu. Shukuru Mungu. Mungu yu hai. Nitakuwa na topic. Soma topic itakuwa ole wao wachungaji. Topic nayo itakuwa siku ya leo, ole wao wachungaji. Key verses Second Yeremia 23. Hallelujah. Yeremia 23, ole wao wachungaji. Ole wao wachungaji, wachungaji mapasta. Umino wao masomba, ole wao. Kama Yesu mwenyewe ametaja wachungaji katika Biblia, tusiwaseme. Kwanza kama kuna watu wametajwa katika Biblia ni wachungaji au wenye wanaeneza neno la Bwana. Hey, Mungu Yesu mwenyewe akawataja kutoka mwanzo, kutoka mwanzo hata Ufunuo wa Yohana, yani Ufunuo wa Revelation, kitabu cha mwisho, wametajwa wachungaji. Yesu akatuambia na hata Mungu ametuambia kwamba wataondoka Makristo, mtawaona kwa matendo yao vile wanafanya. Wapo Kenya hii, wapo kanisani, wapo hata popote utaenda, wachungaji wako wa uongo, wako kabisa, wamejaa. Unafikiria wanaita Bwana lakini si Bwana. Sikiza niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pesa inaweza geuza mchungaji alikuwa mzuri awe mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ama tamaa. Kitu ya kwanza, unaona dunia mahali inaelekea, watu hawana upendo. Bila upendo ndio unaona Kenya sasa hata watu kusaidiana ni shida. Watu wana mapesa, mamilioni ya watu wako na pesa, lakini kukusaidia ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ana pesa mama. Cha muhimu tu anasema anataka kupata 200. Ana mabilioni ya pesa katika akaunti, lakini kukusaidia ni shida. Cha muhimu uwe na Yesu. Ile Yeremia inasema ya kwamba Yeremia 17:5, anayetegemea mwanadamu amelaniwa. Mtu asitegemee mwanadamu yoyote mahali hapa. Tegemea Bwana aliyokuumba, tegemea Mungu aliyokupa macho, tegemea Bwana aliyokupa kibali, ule Mungu aliyokuokoa kutoka kwa simo, kwa shida fulani, kuna mahali ulikuwa umefika, ule Mungu aliyokuokoa mtegemee yeye, aliyotupa jua, aliyoumba dunia na mbingu na dunia, tumuite yeye, tusiite yeyote ile kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisome hiyo Yeremia. Topic itakuwa ole wao wachungaji, key verses Yeremia 23 verse 1. Bwana Yesu asifiwe. Nisome hapa kwa lugha ya Kiswahili, baadaye ni mtasomea mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba ole wao wachungaji mnaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Ole wao wachungaji, ole wao wachungaji, ole wao. Mpaka Mungu mwenyewe anasema ole wao wachungaji mnaotawanya kundi langu, mnaotawanya watu wangu kuwapoteza. Wapo wachungaji wako wanapoteza watu wa Bwana kabisa, wako kanisani, unafikiria wako wa Mungu, lakini wako kabisa. Wakati roho ya Bwana inatembea, kuna mtu yeye anasima.
Wakati mtu anaona ule mtu anaenda kwenda mbali, kuna mtu anasema ile kibali. Iwe ni kibali cha uimbaji, iwe ni kibali cha kwenda mbali. Kuna mtu yuko kabisa kanisani, yeye anasema kibali cha mtu, na huyo ni mchungaji. Nasema katika jina la Yesu, lazima wachawi wachungaji watasalenda kwa jina la Yesu. Kitabu cha Zakaria 13, Biblia inaniambia Mungu amesema, Yesu anasema atawatupilia mbali wachungaji wa uongo na hawatakuweko tena. Already Mungu ametupilia wachungaji wa uongo. Sasa kwenda mbele mtaona kile kinatendeka. Kama mtu atahubiri injili inayompendeza Bwana, utaona vile Mungu amewatema watu. Watu wametemwa. Kama uko kwa dhambi, Mungu amekutema. Angalia vile watu wanakufa. Ukisoma Yeremia 16 nasema ya kwamba watoto wadogo watakufa, watu wakubwa watakufa, watoto wadogo na wakubwa watakufa hii dunia. Yeremia 16 kwenda chini. Inasema ni kwa nini Mungu amesema mabaya? Kwa sababu ya dhambi zetu zimeongezeka zaidi. Mungu anasema hiki kizazi kimefanya dhambi hata kuliko wale wa kitambo. Kimepita. Hiki kizazi tuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema katika Biblia, ole wao wachungaji. Ole wao wachungaji mnaotawanya watu wangu, mnaopoteza kondoo zangu, hamukuenda kuwatazama. Sikiza vile vile inasema kwenda chini. Ole wao wachungaji mnaowatawanya watu wangu, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji. Bwana wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa majeshi anasema juu ya wachungaji. Mchungaji, wachungaji, anasema juu ya wachungaji. Mungu si mchezo kusema hivyo. Mungu si mchezo. Mungu aliona kwamba, alijua ya kwamba wataondoka watu na watatudanganya. Unaweza kuwa umesoma neno la Bwana kabisa Biblia, wale watu wana uwezo, nguvu fulani, wana nguvu fulani, wana majini maalum ya kununua. Kuna nyoka unapata madhabahu wameweka chini ya nyoka, wana uwezo wa kuchukua ile kibali chako kabisa, wanachukua ile kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ulikuwa ni mtu wa kuimba mbali, wana uwezo wa kuchukua ile kibali, wanakiiba, wanakiwekea kibali. Ndio maana unapata wengine walisoma mpaka mtu amesoma madigrii, ameenda elimu, unapata yeye anapotezwa, yuko kani. Amesoma kabisa, ana magari, amesoma, yeye ni daktari, lakini anapotezwa kabisa. Wana nguvu. Shetani ana nguvu fulani za kukuchanganya. Tuombe ili tuweze kushinda shetani katika jina la Yesu. Haleluya. Tuombe kwa bidii tuweze kushinda shetani katika jina la Yesu. Hiyo tuweze kuwatambua, ndio tuweze kutambua wachungaji. Biblia inasema mtawatambua katika matendo yao. Wachawi wapo na hiyo kazi ya shetani inaendelea. Kazi ya shetani ya Biblia inasema kwamba shetani yeye huko na anaendelea kufanya kazi yake. Sasa angalia mahali tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asema juu ya wachungaji, mnaowalisa watu wangu, mmewatawanya kundi langu na kuwafukuza. Sikiza Mungu vile amesema, nyinyi wachungaji mmewatawanya watu wangu, kundi lao hawakwenda kuwatazama, hawakwenda kuwatazama. Sasa unapata mtu mchungaji alikosa mshirika fulani akaenda kabisa, na ule mchungaji hakuenda kumtazama. Biblia inasema huyo mchungaji ingesulikia ngero. Haleluya! Kwa hivyo ndio maana tunasema hii kazi ya mchezo. Wakati umeitwa wewe unaomba, si wachungaji tu. Wakati unaomba, wakati unafundisha watoto, wewe ni mwalimu, wewe ni mwimbaji, pia ni kazi ya Bwana. Umesikia vile Biblia inasema tuliitwa. Umeitwa kukaa kanisani, umeitwa vile uko hivi sasa hivi umeitwa. Hiyo ni kazi ya Bwana pia. Lazima tulee huyu mtu akianguka, unaenda kwa rafiki yako unamwambia hapana, mahali unakanyaga si pazuri, njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndio maana Mungu amesema katika hiyo Biblia. Sasa ndio Mungu amesema ya kwamba ole wenu wachungaji mnaotawanya kundi langu, mmepoteza vikundi vyangu, hamukuenda kuwatazama na kuwaleta kanisani. Sikiza nikwambie, kama we ni mtu wa kuomba, hawa wachungaji wana viu vyao. Kuna wachungaji kweli mashetani maalum Wana vio vyao. Okay, kuna wachawi wana viongavu. Ndio maana unasikia we mwenyewe ukienda sehemu fulani umeenda kuomba, hata kabla umefika tu chaomba, kuna watu wamekutambua wewe ni mchungaji. Unasikia wengine wanawekewa sumu wanakufa. Unaenda hata Amerika unakula sumu pale, mtu hakujui kabisa. Kuna mtu anachukia mchungaji. Huenda wachungaji walienda kitambo wakaomba wakaharibu nyoka zao. Sasa wewe unaenda pale, unafika pale, kumbe kwa wale watu wana uwezo wa kutazama, wanajua huyu ni mchungaji. Oh, hao ndio wanaharibu vitu zetu. Wanaenda wanaingiza kwa ile chakula, wanatengeneza chakula, wewe unakuja unakula, ndio unapata ni sumu. Lakini wengine tunaishi kwa neema ya Yesu Kristo. Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri jamani. Wengine tunaishi kwa neema ya Yesu. Wengine tumekula sumu, lakini tunaishi kwa neema ya Yesu. Wakati nilikuwa nimekaa hapa, ukweli kuna kitu niona mahali hapa nikaona kama ni nyoka fulani. So maana nikasema pale nilikuwa naomba sana. Mungu yuko. Haleluya. Watu sai vita iko kila mahali. Kama wewe unaomba, vita iko kila mahali. Sasa omba usiku, omba mchana, pokea roho ya kuomba kila siku katika jina la Yesu, ili tuweze kushinda shetani. Msione ni msaa imewaka, uneka kile au kile shetani. Usiku jana tukapigwa simu, saa 6 usiku. Kijana amepigwa kwa tu kabisa, tukatoka nikaamka saa 7 za usiku, tukaenda tukapata kijana amefungana kifua, anasikia damu inaenda. Hao walikuja ni wachawi. Kama si maombi ilimsaidia yule kijana akafa. Lakini sasa amesimama na anaendelea kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa mbona Mungu ndio maana Mungu amesema ya kwamba wale wao wanaowatawanya watu wangu na Mungu anasema ya kwamba nitabadilisheni uovu wenu matendo ya wachungaji. Haleluya. Na Mungu kuenda kuangalia wale watu wangu mliowafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Niongeze maandiko mengine. Nataka kumaliza kwa jina la Yesu. Mtu anisomee, mchungaji, naomba unisomee kwa Kisii. Mathayo Mtakatifu 23 verse 5. Mathayo Mtakatifu 23 verse 5. Nisomee kuendelea 9 kwenda chini. Mathayo Mtakatifu 23 verse 5. Kwa jina la Yesu nataka nimalize haraka haraka. Haleluya. Ule analala kanisani. Kanisani, usilale kanisani kwa jina la Yesu. Ya.
Ogokora kwabo gwensi nigo bagokora ng'a barorwe na abanto.
Haleluya. Matendo yao wanaofanya kanisani ili waonekane na watu. Wako kabisa kanisani, wanafanya ili kutazama. Endelea kwenda chini mchungaji.
Barorwe na abanto.
Haleluya. Endelea kusoma.
Ilikuwa 23 ngapi?
Wacha 23 unaendelea mpaka verse 9 kwenda chini kabisa. Unataka haya kwa jina la Yesu.
Tigasoma ase erieta ria Yeso. Na ogokora kwabo gwensi nigo bagokora ng'a barorwe n'abantu.
Haleluya.
Amen.
Kufanya kwao wanafanya ili kutazama na watu wako kabisa kanisani, wanafanya vitu ili waonekane na wanadamu.
Nigo bakogareia ebitiniti byabo birikire amariko.
Amen. Wana hapo vile maandiko nasema kuna vile hata wanageuza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya Biblia inakuwa, yani wanabadilisha, wanataka kubadilisha hata Biblia. Wanataka kuwadanganya nyinyi. Endelea.
Naende batambei emebarero yogochabera chianga chiabo.
Amen. Haleluya. Endelea kwenda chini, endelea.
Naende nigo banchete ase eritang'ani ase emeyega.
Wanapenda mahali wanaenda kama maserehe mbege ya wao, wanaenda pale, hapo ndo wanapenda.
Na goikaransa ase ritang'ani ase chisinagogi.
Wanapenda kukaa viti vya mbele katika masinagogi. Haleluya. Watu kama wako wanapenda katika kuvaa viti vya mbele. Si kanisa barokane. Wao ni wachungaji lakini si wachungaji. Haleluya. Endelea kwenda chini.
Na gokwanigwa ase chichiiro.
Na kusalimiwa katika sokoni.
Na korokwa omworokia n'abanto.
Na kuitwa majina marabii. Hati hao ni wachungaji, hati hao wana manabii. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Korende inwe timobaisa korokwa omworokia.
Nanyi msiweze kuitwa manabii, msiwapende kuita manabii.
Ekiagera omworokia oino noyomo.
Kuna Yesu mmoja aliye mbinguni, hiyo ndio kiongozi wetu.
Na inwe mwensi nabamo.
Ninyi nyote ni watu wa Bwana.
Naende timobaisa koroka monto ase ense tata.
Msiite yeyote dunia baba. Haleluya.
Amen.
Msiite yoyote hii dunia baba.
Ekiagera iso oino noyomo oyore igoro.
Tuna baba yetu mmoja aliye mbinguni, huyo ndio Yesu, huyo ndio Mungu. Tunaomba mahali hapa atusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Endelea kwenda chini.
Gose timobaisa korokwa obonene, ekiagera omonene oino noyomo nere Kristo.
Amen. Amen. Msiweze kuwaita majina makubwa, tuna baba mmoja aliye mbinguni, huyo ndio Yesu Kristo.
Nere oyore omonene mono kobua asemore.
Amen.
Nigo arabe omokoreri oino.
Amen. Yeye atakuwa msaidizi wa maisha yetu yote katika jina la Yesu.
Amen. Na oyo okoimokereirie igoro nairanigwe, noyo okoimokereria igoro nairanigwe inse.
Naye atakayejiinua atasuswa chini kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kwenda chini kiasi, kuna pale nataka usiku.
Nere oyo okoiranereria inse naimokererigwe igoro.
Naye atakayeenda chini naye atainuliwa juu kwa jina la Yesu.
Korende obobe nobwaino.
Kulende ubaya ni wetu sisi. Wale wenu.
Abaorokia b'amariko.
Abaorokia b'amariko. Haleluya. Maandishi na Mafarisayo.
N'Abafarisayo.
Mafarisayo.
Abang'ainereria.
Waongo, waongo kabisa. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Ubaya ni wenu maandishi na Mafarisayo mnaotaka kunasa watu wangu. Endelea kwenda chini.
Ekiagera mwasiekeire abanto oboruoti bwa igoro.
Umefungia watu wangu ufalme wa mbinguni. Kuna watu tumefungia ufalme wa mbinguni kupitia wachungaji. Kabisa. Wamefunga ufalme wako, wanakudanganya hii ni hii, lakini uongo. Endelea.
Naki inwe abanyene timwasoa.
Inue mwako waswa. Mungu amesema, Yesu amesema, nyinyi mawachungaji, maandishi, Mafarisayo, hamtawaingia kamwe ufalme wa Bwana.
Nonye nabare gosoa.
Na hata wale walikuwa wanaingia ufalme,
Timware koboa ribaga basoe.
Hamungeweza kuwapa nafasi waingie ufalme wa Bwana.
Obobe nobwaino.
Ubaya ni wenu nyinyi wachungaji,
Aborokia b'amariko n'Abafarisayo.
nyinyi maandishi na Mafarisayo mnaofundisha Injili hii.
Abang'ainereria.
Uongo watupu.
Ekiagera mokoburereria chinyomba chi'ababoraka.
Mnakula nyumba za wajane. Haleluya. Kuna watu wanakula nyumba za maskini kabisa, wanakula nyumba ya maskini. Huyu ni masikini kabisa, mtu anakula kabisa kutoka mahali hapo na anachukua sadaka kabisa. Na hapa lazima kitu anapageni kwa jina la Yesu. Endelea.
Nase obong'ainereria mwasaba ogosaba ogotambe.
Muna sala ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Nataka Biblia imesema ya kwamba wana sala ndefu, sala ndefu.
Ase Inamonyore ekina
Na kwa hivyo mtapata hukumu,
ekere ekeene kobua.
mtapata hukumu mkubwa sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Achia hapo kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia vile Mungu amesema ya kwamba maandishi na Mafarisayo wako kanisani, wanapenda viti vya mbele, wanawanasa watu nini? Wamewafungia ufalme wa mbinguni. Sasa huyu Yesu wewe mtafute. Kile kidogo unacho mama, tamaa isifanye tuende tupotee. Kama mahali unakaa tulia. Kenya mahali tunaelekea, kaa kanisa yako mahali ulilelewa, kaa utulie, usianze kudanganywa na rafiki. Tuende ile kanisa, pale kuna uponyaji, pale kuna miujiza. Hapana, Mungu yuko hapo na muacha bora. Unaacha Mungu kweli, unaenda kutafuta Mungu Nairobi, unaenda Ukamba, unaenda wapi? Unaacha Mungu kweli? Yesu ametuambia mwenyewe, jihadhari nao manabii, watu yote asiwadanganye njia yoyote ile. Sisi tunadanganywa hata tunasoma Biblia. Usidanganywe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Natangaza ushindi maisha yenu. Natangaza roho ya ufunuo. Natangaza macho ya ufunuo. Natangaza hekima ya ufunuo. Hata wakitaka kuwadanganya washindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Muwe njia zile Yesu anapenda. Ukisoma kitabu cha Timotheo 4 wa pili inasema ya kwamba Yesu anapenda mtumishi anawaambia ukweli. Asipowaambia ukweli, mimi nitahesabiwa dhambi zenu. Ukisoma hata pia Ezekiel 18:3 inasema ya kwamba mwambieni ukweli. Usipoambia yule mtu jirani wako mwenye anakosa, wewe ndio Mungu ataukuta kuhukumu. Maana hukumwambia ukweli, haukumwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizie na kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 verse 20. Naomba nisome tena kwa Kikisii kwa jina la Yesu. Ufunuo wa Yohana, Revelation kwa Kisungu 2 verse 20. Ufunuo wa Yohana. Soma hapo kwa mbio mbio kwa jina la Yesu ili nikamatise. Ulipoandaa moyo wako, ambia Mungu akupe roho, ambia Mungu akuinue ile nyakati usipotee. Mungu awe katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Soma kwa jina la Yesu.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Korende ninde ne ring'ana eri igoro asore.
Nami nimo na neno la Bwana juu yako.
Tibwangeti omokungu oria Yesebeli, ere oyokweroka omobani.
Mungu amesema juu ya yule mwanamke alikuwa anaitwa Yezebeli, alikuwa anajiita yeye nabii.
Ere nigo akworokereria na kong'aina abasomba bane
Yeye yuko kufundisha na kupoteza wachungaji wangu
bakore obotomani
wafanye uongo.
na koria ebinto bikorwegwa ase emegwekano y'ogosasimwa.
Amen. Haleluya. Endelea.
Inche nomoeiria ribaga namo inche namoeire ribaga anyare koonchoka.
Mungu anasema katika huyu mwanamke, nimekupa nafasi ili ubadilike, lakini hataki kubadilika. Mungu amewapewa wachungaji nafasi wabadilike, hawataki. Amewapea wachawi wabadilike, hawataki. Amewaambia nyinyi wenye dhambi mnafanya kisiri, badilikeni, hatutaki. Endelea kwenda chini.
Korende tancheti goonchoka na gotiga obotomani bwaye.
Kwa maana tena yule mama hakubadilika aache ile dhambi zake.
Rigereria,
Angalieni.
nimorute borere arware, na abwo batomanire amo nere banyore emechando emenene.
Amen. Amen. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Biblia imesema ya kwamba mtu asiwadanganye njia yoyote ile. Yupo kudanganya mama. Cha muhimu tuwe na Yesu. Cha muhimu tuwe na maombi katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Naomba tunapoenda kuomba usalende mbele ya Bwana, ambia Mungu akupe ufunuo. Hata wakati unasoma neno la Bwana unaelewa maana matapeli wametawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba usimame juu kwa miguu yetu miwili tuimbe wimbo moja kwa jina la Bwana.